Naam, karibu tena mtazamaji. Na mbunge wa Garissa mjini Dekow Maalim Barrow amesema msaada wa dharura ukiwemo ndege ya kuokoa waathiriwa waliokwama mto Tana na chakula vinahitajika mjini humo na viunga vyake. Zaidi ya familia 3,000 zimeathirika maeneo ya Windsor, Bula, Punda, Bula, Iftin na Bulanagi, huku mvua kubwa ikizidi kunyesha kote nchini. Hamza Yusuf ametuma taarifa ifuatayo.
Mafuriko yanayoshuhudiwa nchini yananyima usingizi wakazi wengi, hasa wale wanaoishi kando kando mwa mto Tana. Sehemu hii ya Garissa ni baadhi ya sehemu ambayo imeathirika na hivyo kusababisha watu wengi kutoroka makwao au kuhama makwao, na utapata kwamba hakuna ile usaidizi kutoka kwa serikali upande zote. Inaonekana kwamba kidogo imekawia.
Serikali tafadhali, tunaomba hii serikali ishughulikie hiyo maneno, na hata serikali ya kaunti hatuoni hatua ile inachukua kuja kusaidia hiyo watu. Leo sisi tumeumia ndani ya maji, watu wengine wanaenda na maji, hata sijui hii maneno itakuwaje.
Toka maathiriko yameanza, mimea yetu imekufa mashambani, mifugo yetu imeenda, nyumba zimeporomoka. Watu ni kuandikwa tu majina kwa wafadhili, lakini hakuna chochote kile ambao kwamba kimeshawahi kutokezea. Kwa hivyo ili janga tunaomba watu, viongozi wale wako kwa serikalini walichukulie hatua.
Na niko hapa na mbunge wa Garissa mjini Mheshimiwa Dekow Maalim, ili labda atujenge tu taswira kile ambacho wanafanya au mpango walionayo kwa waathiriwa hawa wa mafuriko. Mheshimiwa, karibu kwenye KTN News. Labda kwa maoni yako tueleze kile ambacho kinashuhudiwa katika sehemu hii ya Garissa kwa sasa.
Those of us who are here in 1997 during the El Nino will tell you that this is not what was there at that time because of the time duration of what happened. From especially my constituency where I am now, river may break banks. Like today in the morning, we went to one of the farms here near the town. The water was 3 kilometers away from the river's line. Means 3 kilometers into the river, towards the river, all those areas were flooded. And it's not one farm or one area, it is the whole constituency along the river that is flooded. So the situation we're in now is very dire.
Ile wanasema water harvest ama kuteka maji haijakuwa priority kwa viongozi wa kaskazini mashariki. Maji haya ni mengi, yanateremka na kwenda hadi bahari. Baada ya miezi 2 utapata kwamba tunaanza kulia mambo ya ukame. Unaona kwamba kuna makosa hapo?
Kuna makosa kubwa sana. To be honest with you, kuna makosa kubwa sana. We have been talking, we have been singing. This thing requires resources. Even if I talk and we don't get the resources and the support, there's nothing much the leaders can do.
Who's to be blamed for this?
Successive governments. This thing is rain we've been receiving year in, year out, and this wastage of flow of water has always been there. So it's unfortunate that up to today, we have the same problem. We talk about the same issue 60 years after independence. Let us put up big dams in these areas, but nothing has been happening.